Fahyvanny wa Rayvanny ameamua kumlingishia Paula kabisa bodi kinanda na kuuliza, je, nani ni mzuri kati ya Paula pamoja na Fahyvanny? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Ya, karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine katika chaneli yako pendwa. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote yale ambayo ni ya moto kabisa. Lakini utaweza kuyapata kama utakuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, yaani hapo kuruhusu notifications za matukio yote kupitia channel yetu, matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukienda katika habari kubwa ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, ni kuhusiana na Fahyvanny, kitu ambacho ameweza kukifanya pamoja na Paula. Lakini kabla hatujaelekea huko, mimi nipende kukuonyesha video ya kwanza kabisa ambayo Fahyvanny ameiposti, lakini huko mbele nitaweza kukuonyeshia bonge moja la video ambalo linamuonyesha Fahyvanny akiwa na katika na kuonyesha mwili wake vile ambavyo ameumbwa, so na kumlingishia Paula, lakini pia na Paula kitu ambacho ameweza kukifanya ama kumjibu. Lakini pia tukiwa tunaendelea hivyo na ukiwa unatazama, mimi nikwambie tudropisha comment zako hapo chini kati ya Fahyvanny wa Rayvanny na Paula wa Kajala. Je, ni nani ni mzuri? Je, ni nani ambaye ana mvutio mkubwa? Je, ni nani ambaye ana ushawishi mkubwa? Je, ni nani ambaye sura yake ni more attractive kwa watu kuliko mtu mwingine? Au nani ambaye ana tabia nzuri zaidi? Mimi nikuambie kwamba dropisha comment zako hapo chini na tuendelee. So mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaitazama hiyo video ambayo inamuonyesha Fahyvanny akijionyesha kabisa bodi kinanda yake kama ambavyo hapo unaiona. Lakini kwa hiyo video ya kwanza kabisa ambayo ameiposti ni kutokana na baada ya vita ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Fahyvanny pamoja na Paula. Lakini vita hiyo bwana imesababishwa na Rayvanny kuonekana katika reality show ya Paula na Kajala, na hapo ndipo ambapo Paula akaweza kumwambia kwamba shangazi tulia. Shangazi tulia tena urelax kabisa, hujui kitu ambacho kinaendelea behind the scene. Lakini pia baada ya hapo vita ikawa kubwa sasa, ikahamia kwa Paula pamoja na Rayvanny. So ni kama Fahyvanny anamcheka design fulani hivi Paula kutokana na hicho kitu ambacho amekifanya, na anamuonyeshia ule uzuri wake kabisa ambao Mungu amempa mashallah. So na Paula mwenyewe hajataka kurudi nyuma kabisa, ameamua kuonyesha ule uzuri wake Mungu ambao amempatia. Sasa mimi nataka nikuambie kwamba sasa mimi na wewe sasa hivi tuzungumze ni nani ambaye ni mzuri kati ya hawa ambao wameweza kuonyesha ama kurushiana vijembe ama wao wenyewe kutaka kujua kwamba nani ni mzuri, nani ni bora kuliko mwenzake. Mimi nikuambie kwamba wewe tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kabisa kutoa maoni ambayo yamekaa sawa ama yana usahihi na ukweli kabisa. So mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeweza kutazama hiyo video ya kwanza ambayo nimeweza kukuonyesha na nikakuahidi kwamba nitakuonyesha bonge lingine la videos ambalo videos hizi zinaonyesha wawili hawa wakiwa kabisa mashallah na mambo yao, wanajionyesha, wanaringishia. So mimi nataka uniambie kwamba nani ana umbo zuri. Yeah. So mpenzi mtazamaji, ifahamike kwamba nikukumbushe kwamba na nafahamu kwamba huenda ukawa umesahau, Rayvanny alishawahi kuuliza swali moja katika kipindi cha Wasafi The Big Sunday. Akaulizwa kwamba kati ya Paula na Fahyvanny ukipewa mmoja umchore tattoo, nani ambaye utaweza kumchora? Rayvanny akashindwa kabisa kujibu katika swali hilo, akajingatangata na mwisho wa siku akaacha. Lakini pia Rayvanny hivi juzi ameweza kusema kwamba Fahyvanny ana sifa nzuri sana juu yake yeye, lakini ni mzuri, lakini licha la uzuri tu ana nidhamu, anamheshimu na katika kila kitu yeye ndio maisha yake, na mpaka sasa hivi akampa jina ambalo linaenda kwa jina la my wife. Lakini Rayvanny mwisho wa siku tukaja kumuona kwamba amechora kabisa tattoo ya Faima, kamchora kabisa Faima kupitia mkono wake kabisa, ambao kila mtu, tena sio mkono tu kwamba ndani ndani kivango inajificha, no, katika mkono kabisa ambapo kila mtu anatazama, kila mtu anaona, kamchora jina kabisa la Faima. Hiyo ni heshima kwa namna moja ama namna nyingine kwa wale ambao wenyewe wanapenda tattoo, kuona kwamba hii ni heshima, wanaamini kwamba akimchora mtu tattoo ndo anamheshimu. So hiyo ndio heshima ambayo amemwekea. Lakini Mwijaku akaweza kufunguka na kusema kwamba usimchore tu tattoo, wewe unahitaji umuoe, na mpaka sasa hivi ni kitu ambacho anasisitiziwa sana muoe, lakini mwisho wa siku pia tukaweza kumuona Rayvanny amempeleka Fahyma kwa mama yake mzazi kabisa. Hapa nikiwa nazungumzia huko kwa Wanyakyusa bwana, Mbeya kabisa, huko ndani ndani amempeleka kabisa Fahyma, na watu wakaweza kujiuliza kwamba hasa Rayvanny alikuwa na Fahyma akamwacha kaenda kwa Paula, lakini hatujaona Paula akipelekwa kwa mama mzazi ama katika familia. Lakini Fahyvanny design fulani hivi kama amekubalika sana hivi, ndugu, familia, wazazi wote kabisa wanampenda Fahyma, lakini pia Fahyma amepelekwa kabisa nyumbani kwao na ametambulishwa na Rayvanny. Aliweza kuposti kwamba na kusema hawa ndi alipoonekana Fahyma na mama mkwe wake, hapa nikiwa namzungumzia mama wa Rayvanny, alicomment na kusema kwamba hawa ndio watu ambao nawaheshimu sana hapa duniani. So ni kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni anathibitisha kwamba Fahyma ana nafasi yake sana katika maisha yake. So mpenzi mtazamaji, mimi nikuonyeshe tena hiyo video ambayo nimekuahidi kwamba nitakuonyesha video nyingine kabisa, ili wewe mwenyewe uweze kujudge, uweze kucomment kabisa kwa sahihi, uweze kucomment kabisa kile kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho ni kinaonyesha kabisa uhalisia kwamba hapa kweli bwana, bila makeup nani ambaye anapendeza, bila kutokuwa na makeup nani ambaye hapendezi, lakini pia akishakuwa na makeup nani ambaye anapendeza, nani ambaye ana mvutio mkubwa, nani ambaye ana attractive. Lakini mpenzi mtazamaji, nipende kukufahamisha kwamba Fahyvanny ni stylish na alishai kushinda tuzo kabisa ya kuhusiana na mambo yake hayo ya umodo ama kuhusiana na mambo yake hayo ya uvaaji wa nguo za mitindo kabisa ambazo zinakubalika mpaka nchi za nje. South Africa alishai kushinda tuzo. So mimi nikuambie kwamba nikuachie kwako, nisitake kutoa komenti nyingi sana kwa upande mmoja ukahisi kwamba mimi nampendelea mtu mmoja, lakini hayo ni yale mambo ambayo tuliweza kuyaona yeye ameweza kuyafanikisha katika maisha yake. Lakini kwa Paula bado hatujaona vitu hivyo. So ni nini ambacho Paula yeye kimemshinda ama yeye hajakiweza? Mimi nikuambie kwamba dropisha comment yako hapo chini. Kikubwa zaidi, ushatazama video hiyo ambayo inamuonyesha Fahyvanny na bodi yake kinanda kabisa kabisa akilinganayo na hiyo, akiwa kabisa anamlingishia Paula kutokana na watu karibu kabisa. Wamesema hapo ndio wanamlingishia Paula kwamba nitazame sasa, unataka tupambane, utaweza? Mimi mwenzako niko hivyo. Yo. So ndo kama hivyo, na mimi nikupende tu kutoa shukrani zangu za dhati, lakini nikwambie subscribe na turn on notifications, lakini usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Asante.